Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu si hata simjui.
Iacha ikiwa wazi na saizi imejifunga. Nani alifunga?
Mimi si mimi.
Na wewe hajakuja huku.
Na hakuna mtu mwingine ameingia.
Unaishi kwa nyumba na mapepo na unaweza pata your mother in law ndiye alikuja na akafunga in spirit.
Oh, yeah, juu.
Kwa sababu sasa Sama alikuja kufungua na wewe mwenyewe ndiye uko hapo ndani, maisha yako imewekwa hapo ndani ili yateketee. Si mnasema ilikuwa inatoa moshi?
Fanya hivi, oh, mama yenye kule happen, eh? Prophetess.
Usiguze kwanza Sama.
Na kisu naweza guza.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Utapokea uponyaji katika jina la Yesu.
Ni kustruggle tu najaribu. Tukafanya kesi fulani ya mambo ya child kidnapping, watoto kupotea. Na kwa hiyo kesi ndio imeleta mashida mingi. Tuliweza kusaidia. Na mama akapata mtoto na tukapata watoto wengine wengi. So sijui kama ni makosa ama ni nini. So hiyo kesi mwenye alikuwa involved ni a politician fulani, an MCA na wife wake. Oh, amekuwa akinifight. Sasa sijui, mi nilikuwa nafanya kazi yangu. Design niko na kesi. Hiyo mama nilikuwa namsaidia kupata mtoto. Akanigeukia. So hiyo ndio kesi nilikuwa nacho. And then niko na wife. Ama nilikuwa na wife na mke. Vile amesikia hiyo kesi nimerudishiwa kwa nimesingiziwa kesi ya raping. Akatoroka.
Akakuacha.
Yeah.
Nilikuwa na watoto?
Tuchaweza kubarikiwa. But ni ndani kumekuwa na shida fulani. Yeah, anapata mimba, then kufika miezi 3 months ana miscarriage.
Juu naona kitu kama watoto watatu lakini hawako.
Yeah, ana miscarriage.
Mimba tatu?
Mimba tatu exactly. So juzi mke wangu akaniambia ameenda kwa mother in law vile alisikia niko na kesi. And
Kwa mother in law sasa ni kwa mother in law wako ama wake? Kwa mama yako ama kwa mama yake?
Kwa mama yake. So all along nimeona naye 4 years. Nimekaa naye 4 years, hatujaona rasmi vile. But ni mke wangu anajulikana kwetu.
Na wewe unajulikana kwao?
Yeah, na so all along nimejua huyu mama mkwe ako ng'ambo. Hata akitoka aliniambia naenda huyo mama mkwe. Till from the lady mwenye alinishtaki nilimrape. Tuliweza kupatana naye nikamhoji uchunguzi wangu. And then anajuana na mke wangu. So to cut the story short, huyu mke wangu amekuwa tu around. Na mama mkwe pia ako tu, yani alikuwa tu around. So hakuna ng'ambo alikuwa ameenda.
Nilikuja kujua baadaye.
Baadaye. To make the matter worse, huyu MCA mwenye amekuwa akinipiga vita, kumbe amekuwa akichuana na huyu mke wangu. Sijawahi hata siku hata namsuspect.
Hebu nikuulize Langat.
Yes.
MCA mwenye amekuwa akipigana na wewe juu ya kesi ya huyo mtoto, unamaanisha anajuana na mke wako?
Hata ndio ni kitu imenipiga surprise ingine.
Hukuwa unajua?
Sikuwa. Mke wangu kwanza akae mtu wa kujuana na watu. Hata kwa hii plot yule amekaa toki. Unajua mi kazi yangu of late nimekuwa busy. So hata natoka 5 hapa narudi saa 7 usiku. So niko na few sana kwa hii nyumba. So kumbe hapa mchana yote I don't know, sijui kulienda aje. Hata kitu iliniuma. Anachuana na MCA.
MCA.
So nilimtafuta huyo Joyce tu alinisaidia akanipea information.
Nani?
So huyo Joyce mwenye tulimsaidia apate mtoto. So like hii kitu
Alikupea information gani?
Vile alitaja Joyce alitaja kuenda Mombasa na kina MCA na my wife anaitwa Faith, akamtaja Faith. Faith, Faith.
Okay, nikuulize Langat.
Yes.
Joyce alitajataja kwenda Mombasa. Alikuwa anamaanisha wanaenda na huyu mke wako ama na MCA ama aje?
Walienda na, amesema tulienda na MCA na watu wake wa MCA na Faith.
Na alikuwa anajua Faith ni mke wako?
Hakuwa anajua. Hakuwa anajua. But alijua tu ni amesema tu alikuwa na shida. Okay. MCA mahali yako chwana ni Faith hawezi kosa kunitaja na watu wake wananijua. So nakumbuka Joyce akisema Faith alishinda tu akisema najua hata kwa kina Langat. So kitu ilimfanya Joyce kuniambia hiyo. Tukianza hii kesi, she was around 3 months. If I'm not wrong. So wakaenda Mombasa. So mimba yake ikiwa na miezi 4 alijipata hospitali.
Joyce.
Joyce huko Mombasani. Alitaja, if I can remember, alitaja mambo ya Malindi, Lamu, nini, Likoni. So like there is something nilikuwa najaribu connect. Joyce akajipata hospitali ana mimba. Na according to Joyce, hiyo mimba haikumiskari hivyo. Ikawa ni kutolewa. So since hakuna mahali aliripoti hiyo kesi yake, na hata kama ni kuripoti ni huko Mombasani. So sa akataja huyu mambo ya huyu Faith. So from there nikaanza take action, nikampata kwa MCA. Like yani kuna tu biashara fulani sielewi.
Ambayo huelewi.
And then vile nilichukua simu yake. Okay, nilijaribu kwanza kwenda naye police station.
Na Faith.
Na huyu people na Faith, yeah. Tukaambiwa hii ni domestic issue, tafute wase.
Na mlitafuta wazee?
Ah, singetafuta, unajua sasa sijapeana kitu kwao. Unajua wazee wana hawezi, wazee wa kwetu, wazee wa kwetu hawezi kuja tu unless wao pia wazee kwa wazee.
Hamjaoana in short. Okay.
But sijakataa kupeana hiyo mahari. Ni amekuwa akinizungusha.
Kubali hujapeana. Hujakataa lakini hujapeana.
Sijakataa.
Okay.
Kai, very much ready. So I was even nifanye traditional wedding naye lakini
Sasa kutoka hapo?
She was not willing. So from there tulizunguka police station tatu, tulienda yetu. And for your information, nilikuwanga OCS, but juu ya hii kesi nikiwa na kesi nimeshushwa, nafanya sasa niko DCI.
Hata nilikuwa nataka nikuulize juu nimeona kizushwa chini. Ulikuwa OCS?
Yeah, alikuwa OCS.
Na sasa wanakuambia yenye ilifanya wakurudishe chini ni nini? Ukakuwa DCI?
Ah, juu niko na kesi.
Kulingana nao.
Niliambiwa siwezi shikilia hiyo ofisi. Nilikuwa nikifanya kesi. Juu ofisi ni mambo mengi. It's a sensitive but kwa station. Unafaa kuangalia hizo mafaili. So obvious hiyo faili yangu ingerudi kwa hiyo ofisi. Na waliona I can naweza interfere. Hivyo ndo naona.
Ingawa sikupewa any reason. So hata ni Mungu tu. Suppose ningefanya kesi kama hiyo nikuwe sifai kuwa na nashikilia any kazi sahi, nafaa kuwa niko off. But I thank my lawyer. Yeah, and na watu wengi wamekuwa wakinisaidia hata Samaritan. So
Na wazazi wako wako?
Yeah.
Watu wako?
Wako.
Na madugu zako?
Yeah.
Na mother-in-law wako wapi? Sasa huyu mama ya mke wako?
Hata amewahi nyumba.
Alikuwa hapa.
Alikuwa hapa.
Juzi.
Yeah.
Alikuwa hapa. Na ukisikiza vizuri utasikia prophetess.
Sasa
Sasa yuko sawa. Toka jana venye alianguka juu alianguka na
Hata nashangaa unaweza fikiria amegonjeka like one month ama 2 months.
Alianguka jana.
I've been okay all along.
Na huyu mother in law alikuwa amekuja kufanya nini? Kama ni kuwatembelea tu.
Waliongea na msichana wake kwa Kikamba, I didn't understand.
Mimi nilisikia. Naweza kuelezea venye alisema. Aliambia msichana wake ashikilie huyu mwanaume waishi naye kwa hii nyumba, ndio vitu ambazo ziko kwa hii nyumba ziendelee kufanya kazi. So in short, mama yake, mother in law,
Hakuja na nia mzuri.
Anajua vitu ambazo zinaendelea kwa hii
Ndio umesikia nimeuliza ako wapi? Juu nimeona akiingia huku akiwa na kifungo fulani na kufunga maisha ya huyu ndugu.
Kifungo.
Yaani amemfunga, ameataki maisha ya mume wa msichana wake. Eh. Bedhe mke wa huyu hata hana shida. Shida ni mama ya msichana. Umeelewa Langat? Shida sio mke wako. Mke wako anatumiwa na mamake.
Juu kwa simu yake vile nilimnyang'anya simu. Okay, actually, okay, ako kwa hii nyumba sahi na all along vile nilimpata nikamleta huku. And that's for our own security and for my job. Huyo akienda sahi, Huyo mke wangu, vile nilizunguka naye kwa hizo ma station, ningemwachilia haka juu sifeel hata simuone tena.
Nani huyu?
Anaweza enda ajiue. Juu nilimwona kuna venye, so lawama yote ni kwangu na napambana na kesi sahi. So hiyo hata hiyo hata yezi niwachishia kazi tu nitafungwa.
For now unafaa ukae na yeye kwanza mpaka kesi iishe.
So ilibidi nimevumilia nikamleta huku. Nimekuwa tu nikimfungia mfungia hapo, but si prisoner, like anaweza access kila mahali, lakini kila mtu anajipanga kwa room yake tu.
Okay. Unaendaga kanisa?
Yeah, mi ni Mkristo kabisa.
Unaendaga kanisa wapi?
Mi ni nikiwa nyumbani naendaga Catholic. Yeah.
Na ukiwa Nairobi? Ama unamaanisha ukiwa nyumbani hapa?
Ah, nikiwa Ushago.
Ushago.
Eh.
Na ukiwa huku?
Nikiwa huku kusema kweli of late nimeshikana sana.
So hujakuwa ukienda kanisa ukiwa huku?
sijamake Hata hiyo Sunday sinanga hiyo time juu nimekuwa nikiwacha kazi za ofisi, nazunguka sana kwa vile, then hiyo weekend ndio natengeneza everything. Kuna makesi za kotini Monday, kuna zile kesi nimeshikilia, so Sunday, but nimekuwa nikiomba hapa kwangu.
Okay, kuomba ni kitu ya maana sana na ni muhimu. By the way, hata usiwahi achilia maombi. Ama umefika mahali umefika juu ya maombi. 'Cause naona hata mamako anakuombea sana. Hata ndugu zako wanakuombea sana.
Sana.
But pia ni vizuri kuwa na madhabahu ambayo unaenda. Hiyo inakuanga imekuzingira. Kwa sababu wakati unakuja kutolewa dhabihu ama kuna madhabahu inaingia kwa nyumba yako inapatanga kuna madhabahu ambayo imekukinga. Tumeelewana? So ile madhabahu inaigizwa kwako haikuangi na nguvu. Juu imepata nini? Madhabahu ingine. Na hiyo madhabahu utatoa wapi? Utapewa na pasta wako mahali unashiriki. Na huwezi jua atakupea, lakini anakuanga amekuzi. Okay, hata simaanishi pasta, hiyo madhabahu yenye unaendanga. Umeelewa Langat?
Yeah.
So hata ukiwa hapa ni vizuri utafute Catholic yenye iko karibu. Uwe unaenda. Madhabahu hutetea mtu.
Tumeelewana?
Na huyu mwanamke anajifanyanga ni mtu anaenda kanisa. Sasa hizi ni mambo gani?
Yeye anashiriki wapi? Huyo mke wako?
Acha atasema hiyo kanisa yake.
Na kwani mnaishi aje? Bibi anaenda hivi na wewe unaenda hivi na ati ni bibi na bwana?
Like pengine anataka advantage of my job, eh? Lakini ni mtu alikuwa anaelewa before nimlete huku, nilimwelezea. Kwa kazi yangu naweza kuwa busy saa zingine, ufikirie hata sikujali. Na akaelewa. All these 4 years nimekaa naye, amekuwa understanding, like kuna tu vitu one two one two kama ni mambo ingine, ni mambo tu ya familia, like anaweza tuchukua hata kama ni kiti aseme nimempelekea cousin wangu. Acha itacha mama yake, like nimempelekea nani. Mi sinanga shida na hiyo.
So hata na okay, na mshaienda kwao? Ama yeye tu ndiye amekuja kwenu?
Ananiambianga ngoja mama afike mwezi wa 8 kutoka ng'ambo. But kwetu tunaenda vizuri.
Mamake amekuwa akidanganyana, mama huyu msichana amekuwa akidanganya huyu. Ati ako ng'ambo. Ng'ambo, ako ng'ambo. So tulichunguza na tukajua, mimi nilichunguza na tukajua.
Hayuko ng'ambo.
Na hata finally alijileta hapa.
Hayuko ng'ambo.
Sasa venye alikuja alikuambia ndiye ametoka ng'ambo ama?
Alipeana reason nyingine hata haina miguu.
Kwa hivyo hata wazazi wa both sides hawajuani. Hata wazazi wako hawamjui.
Hawajuani. Na wetu wananiweka pressure like tuende kwao. Kikwetu ungejua ile kabila yetu hatukaangi na msichana wenyewe sana. That's what the reason nikaa nakaa na huyu huku. Juu angekuwa nyumbani, lakini sasa vile tuja officiate.
What?
So sasa hizi ni mambo gani ananiletea kwa nyumba, like mi mwenyewe sija hata sijaamini.
Haya ni mambo yanafanyika Langat.
Tunasikizanga kesi za uchawi. Lakini sija
Sina sasa siku imefika. Umeamini kuna uchawi sasa, si ndio?
Picha yangu inafanya nini hapa ndani? Like yani
Na Samaritan, kwani hizi vitu mlifungua jana?
Gani?
Ama zilikuwa zimefungwa ama?
About yesterday, kama wanakumbuka.
Gani?
Hizi zenye napata hapa kwa meza naona kuna kisu.
Hii
Kama pia kulikuwa kunapikwa chapo.
Hiyo kisu nilimletea, hii ni hii nilikuwa nataka nipasue hii kitu.
Tupasue.
Ofisa.
Nikamletea Samaritan hii mti na hii kisu.
Si hii tulifungua. Hii tulifungua.
Wa?
Hii ilikuwa imefunguka hii.
Tulia ngoja.
Hii tulifungua, hebu niangalie kwa video.
Tuliwacha.
Unajua nilirekodi, tulirekodi kila kitu.
Hii tuliwacha si mimi
Ndio Jesse, si tulifungua.
Na samani kuambia siku ingine, in case uende upate vitu kama hizi, haziguzangwi na mkono.
Mimi nilitoa glove, ndio hii ni glove yangu. Hizi nakwanga yani na huwa napelekanga nyumbani za zingine hizi na kama ni nyumba ya kuku nini.
Sama uliziguza na mkono?
Mimi niliguza. Mimi niko na mimi niliomba sana, niliomba.
Hii kitu ulifungua?
Tukifungua huyo huyo mwanamke
Ama ilikuwa imefungwa, ama imefungwa tu hivyo?
Hii ilikuwa imefunguka. Hii ilikuwa imefunguka, hata video iko.
mimi ndo nilifungua na it was hard, ilikuwa ngumu na ilikuwa natoa kamoshi moshi.
Kufungua.
Na si imekuwa open throughout. Si tulifungua na ikafunguka.
Ngoja.
Ama ulifunga?
What I can remember some, nilikuletea kisu na hii. And then after that
Yaani mlikuwa mmeamua muichome, muidunge mpaka na visu.
Venye uliniambia nisivunje hii kitu juu nilikuwa nimekujia.
Nilikuambia hata usiguze.
Hii ni ya chapati, ilikuwa nivunje hii. Na ukaniambia
Wa?
nilikuletea
nisiguze hizi vitu.
Nilikuambia usiguze.
Juu ukiangalia venye uliziacha, venye uliniambia jana zililala hivyo.
hizi vitu zijakusa.
Na mimi kitu imenishtua ni hii tulifungua na ikakuwa hapo.
Hapo hata ndio nataka kuelewa. Nasikia mkisema ilikuwa imefunguka.
Si tulifungua.
Nani?
Hata huyu ndio alifungua.
Nilifungua ndio and then what?
Na ikatoka moshi.
Langat, hata Mungu anakupenda sana.
Then after that
Na tukaiacha ikiwa on.
alisema ukifungua nakuwa mwenda simu. So nilileta kisu na hii and then after that ika
Ndio ulianguka huko.
miza
So hii kitu mimi kitu imenishtua ni jana ilikuwa imefungwa.
Ni mlikuwa mnataka na saizi imefungika.
Sasa hii imefungika.
Haya ndio mapepo sasa.
na hajakuja huyu hata hataki kuona, anajua karibi huku.
Hata nani your wife?
Akaribi huku.
Kwa hivyo ako tu huku.
Ako kwa ile bedroom.
Ako kwa room pale, kwa room pale.
Ile bedroom. Ni nini imefanya? Hebu tuelezee kwani mimi nilikuwa nataka kuvunja hii ni ya chapati.
Hii ilikuwa hii imesema mlikuwa mnataka kupasua nayo.
Nilimtolea hiyo.
Kwa hivyo iko kando na ya hizi ni zenye ulikuwa umeleta.
Hii iko kando na hii kisu na hii gloves.
Na hii glove nilikuwa nimevalia ndio nishike nacho and then all of a sudden nikamwambia hiyo glove hainge, unajua kuna vitu nilikuwa naona ndani nikatoa nikamwambia nitoe nitoe.
Okay.
Yeah, juu ukiangalia utaona, hebu nikuonyesha prophetess.
So
Hii kitu unaona hii iko open.
Okay, samaki do. Wa, by the way imefunguka hiyo.
Si unaona venye ilikuwa imefunguka mimi kwa video yetu? Inaonyeshana tulikuwa tumeifungua hii. Kwa nini
Na Langat hukuguza hiyo kitu after Sama kwenda?
Mimi hata sikuenda.
Sama sasa unaona
Mimi niliwachukulia food juu hata huyu wa jana hakuwa anaongea.
what happened, eh? Kuna mahali hata yani nakumbuka sama nikuletea hizo. And then nakumbuka tu jioni tu ukiwa umenikalisha hapa.
Mimi kitu sijaguza. Juu nakumbuka ilitoka moshi, ikatoka moshi, ikatoka moshi, alafu tukaiacha. Si unaona venye inakaa hapa?
Ndio nimeshangaa.
Unaona venye inakaa? Si hii ilikuwa imeshafunguka na ikakaa hivyo.
Hakuna mtu amegusa hii.
So mliacha tu ikiwa wazi.
Mimi ilikuwa wazi. Sasa mimi sijui ni nini kwa hata sasa ndio nimekumbuka.
Mi hata sija
Mimi unajua kwa akili yangu ijaonga hii kitu imejifunga. Kwani majini ni za ukweli?
Hii sijagusa like
Sama.
Eh?
Hii sijui kama unaifahamu.
Eh, ni anointing oil. Eh.
Hii ni anointing oil. By the way, hatujaongea sana. Najua tumekuwa tumepoteana.
Yes.
Nimeinuliwa kiwango. Sikuwa nimeruhusiwa mambo na kufanya deliverance. Nilikuwa tu nabii. Lakini sasa nimeinuliwa.
Wow.
By the way, hata ordination nitakuita.
Ah, I will appreciate.
Nitawaita. Yeah. So saizi niko free, nimeruhusiwa. Ndio uliona hata venye uliniambia, nilikuambia nitakuja. Na nikahakikisha nimefanya nini? Sasa Langat, hii ni anointing oil. Naona nimetoa kwa mfuko yangu.
Yeah.
Ni mpya. Sijaitumia, lakini nimeiombea. Kupitia maombi yenye nimeomba, hii kuna mambo huwa inasaidia sana. Kwa sababu hii yako, hii hata ni majini. Kuna uganga, kuna majini, hii ni majini. Huwezi niambia ati hii kitu ilikuwa mliacha ikiwa wazi na saizi imejifunga. Nani alifunga?
Mimi si mimi.
Na wewe hajakuja huku.
Na hakuna mtu mwingine ameingia, ilikuwa yeye.
Unaishi kwa nyumba na mapepo na unaweza pata your mother in law ndiye alikuja na akafunga in spirit.
Oh yeah, juu.
Kwa sababu sasa Sama alikuja kufungua na wewe mwenyewe ndiye uko hapo ndani, maisha yako imewekwa hapo ndani ili yateketee.
In spirit ya kuingia.
Si mnasema ilikuwa inatoa moshi?
Fanya hivi, oh, mama yenye kule happen, eh? Prophetess.
Usiguze kwanza Sama.
Na kisu naweza iguza hii?
Ah ah, wachana nayo.
Unaona ukiangalia hapa, utaona kuna passport. Hii passport hii.
Hiyo ni passport yangu.
Passport, eh? Hiyo passport.
Nilikuza juu mimi nilikuza imenishika.
Acha kuguza kwanza.
Okay.
Usiguze tena.
Hiyo
Sasa tuko kwa dhabihu ingine sasa.
ni kopi yangu ya hiyo ya chini, ni kopi yangu ya result slip ya high school.
Nitaiangalia.
So pengine angeanzia certificate, juu certificate kuna venye niliweka.
Hizi vitu zote hizi in short, zilikuwa hapa ndani ya hii kitu.
Zilikuwa hapa ndani.
Oh, zilikuwa zimefungiwa hapo ndani.
Zimefungiwa hapa ndani.
Mm.
Okay.
So si tulizimwaga juu hii kitu ilikuwa inatoka, tulitoa moshi yote yenye ilikuwa ndani hapa.
Kopi ya birth certificate, kopi ya result slip na sijui ingine tuliona jana ilikuwa inaonekana iko something Mombasa watermark ya aka karatasi.
Ikafunguka. Yes.
So
Na kutoka jana venye uliniambia nisiguze, mi hadi sahii hakuna kitu nimeguza.
and this is my socks.
Na hizi ni socks zake.
Hii ni socks zangu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.